Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabula Sita. Yeye huyu ana miaka 25, ni mkazi kimakazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Yeye huyu amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake, na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake tokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye kushirikiana na wananchi vile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kamanda, labda tungependa kujua chanzo cha mpaka huyu mtu kutekeleza hilo tukio ilikuwa ni nini hasa baada ya uchunguzi wa awali.
Kama nilivyosema, kimsingi chanzo ndicho nimesema, baadhi tunafanya uchunguzi wa baadhi ya mambo mengi tu, sababu ukiona huyu mtu alikuwa anaishi pale na hata usiku huo amelala pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo ni mgeni ambaye wamemkaribisha wao wenyewe kwa shughuli za shamba. Hatuoni kama kuna visa vyovyote kati yake. Ukiangalia hata kabila kwa mfano, yeye ni mtu wa Mwanza kule na ni watu wa Morogoro wenyeji kabisa pale, na amekuwa muda wote yuko na mme wa ile familia pale nyumbani. Sasa kujua chanzo kabisa ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina, tutakuja kujua. Lakini kwa haraka haraka unaona sisi tunachukua ni tukio la uhalifu limefanyika, lakini kutokana na mazoea ya kukaribisha watu bila kuchukua tahadhari. Utakumbuka kwenye vikao vyetu vya elimu watu tunasisitiza sana umuhimu wa madaftari ya wakazi, ili wageni wanapoingia kwenye mitaa ni muhimu kufika kwa viongozi wa mitaa wawafahamu, waweze kujua. Hata ukamataji ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ndani ya familia yenyewe jina lenyewe walikuwa hawamjui. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu afande mkuu wa jeshi la polisi, kwa sababu baada ya taarifa hii alifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile iwayo lazima afanye nini, apatikane. Na kimsingi tulifanikiwa kumkamata, unaona akiwa anatoroka kutoka Dar es Salaam anakwenda Kagera. Kwa hiyo maana yake kuna jitihada ambazo zilifanyika za makusudi kuhakikisha tunampata, ingawaje wenyeji wake walikuwa hawawezi kumtambulisha vizuri.
Na kamanda, kuna historia yote ya uhalifu ya huyu mtu, huyu mtuhumiwa ya hapo nyuma?
Na kama nilivyosema, mpaka sasa hivi tumeshadodosa kwamba ni ametokea Mwanza. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu mikoa mingine kwenye movement zake huko alikotoka Mwanza tuweze kujua. Baada ya muda tutaweza kujua, na kama kuna matukio mengine aliyafanya, basi sheria itachukua mkondo wake dhidi yake.
Kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kilala Ngongolo, ni diwani wa kata ya Milola. Nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii ya msiba mzito ambao ulitokea kwenye kijiji changu cha Mavimba. Kwa kifupi ni kwamba ni tatizo ambalo wananchi tunakuwa tukiwaambia mara nyingi kwamba pindi unapofikiwa na mgeni, basi usione shida kumpeleka mgeni huyo kwenye ofisi za serikali ili aende akatoe utambulisho wake kwamba yeye anatokea wapi. Ikitokea kwamba imetokea shida yoyote, inakuwa ni rahisi sana kwa serikali kuhakikisha kwamba wanamfuatilia mtu huyo na wanajua shida iko wapi. Kiufupi ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi wetu huwa wanaishi kwa kuaminiana. Ndipo iliyotokea tatizo hili kwenye kijiji cha Mavimba kwa mwananchi wangu huyu ambaye Juma Maita, yeye alikuwa amekaa na mwananchi huyu takribani wiki 2 kwenda wiki 1, na hii ni kwa sababu alimletewa kijana huyu na mtu ambaye anamwamini sana, anaitwa Bwana Alex, ambaye yeye alikaa naye kwa miaka mingi sana. Huyu Alex wanafahamiana, basi alimwambia tu utakaa naye huyu kijana wangu kwa muda wa Siku chache, lakini mimi mwenyewe nitakuja nimchukue huyu niende naye shambani, kitu ambacho hakujua. Na huyu kijana alikaa naye kwa uaminifu zaidi na aliweza kushiriki kama shughuli za nyumbani, kama ni mtu ambaye hana shida, alikuwa anafanya naye kazi huyu kijana, lakini akimsubiria mwenyeji wake Bwana Alex aje amchukue kijana huyu waende mashambani. Siku ambayo ilipelekea ndugu yangu Bwana Juma kusafiri, alitumwa na familia kwenda kusimamia sherehe ya kijana aliyekuwa anamaliza elimu ya chuo kikuu hapo Dodoma, ni mwanafamilia pia wa kina Maita. Ndipo yule kijana aliyomwacha kwa uaminifu pale nyumbani alipelekea kufanya mambo hayo. Alipelekea kufanya mambo hayo kwa sababu hata kama vyombo vya habari vilikuja na vyombo vya ulinzi na usalama vilikuja, ni kwa sababu huyu aliachwa nyumbani na siku hiyo ya tukio huyo mtu alijikuta amesafiri na hayupo. Kwa hiyo serikali moja kwa moja inaweza ikamsuspect mtu huyo kwamba ndiye aliyefanya matukio haya makubwa. Ingawaji kiuhalisia naweza nikasema serikali ndiye yenye mamlaka makubwa ya kuhakikisha kwamba huyu mtu ni yeye au sio yeye, lakini kwa mazingira halisi ya namna vile ambayo mtu aliyokaa hapa hakuna shida yoyote, tuna hakika kwamba atakuwa ni yeye. Yote kwa yote, vyombo vya ulinzi na usalama wenye mamlaka makubwa wa kufuatilia jambo hili ndiye wanaweza wakatoa neno la mwisho. Lakini kwa mazingira haya tulikuwa naye RCO wa mkoa, tulikuwa na kamati ya ulinzi na usalama wilaya na maaskari wetu wote walikuwepo hapa, walishuhudia matukio haya. Na mimi kama mheshimiwa diwani, kama vile mtakavyoona hali ilivyo, wananchi hawa wapo hapa, na hata hivi sasa hivi tupo kwenye hatua ya kulisha wananchi, wanasubiria walisha, alafu twende kuhifadhi miili yetu hii ya ndugu zetu ambao tunaowapenda sana.